You, Jesus. Thank you, Lord, for this special morning that you have offered to us. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Hey. Every day and every hour, you are faithful. Oh, you are faithful. You are faithful. Oh, you are faithful. You are faithful. Oh Lord. Hey. Every day and every hour, you are faithful. Oh Lord. Wewe ni mwaminifu. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Kila siku, kila siku na kila saa. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Yesu mwaminifu. Wewe mwaminifu. Kila siku na kila saa. Wewe mwaminifu. You have been faithful to us.
Umekuwa mwaminifu kwetu.
You have been faithful to us.
Umekuwa mwaminifu kwetu.
We glorify your name, Jesus.
Tunalitukuza jina lako Yesu Kristo.
Your name be magnified.
Jina lako lipewe sifa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
I expect my miracle today.
Ninategemea muujiza wangu leo.
I expect my miracle today.
Ninategemea muujiza wangu leo.
As you are, you were yesterday,
Kama ulivyokuwa jana
you are that today, and you will remain the same.
na ndivyo utakavyokuwa leo, na haututabaki kama kawaida.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Tumpe Bwana makofi na vigelegele.
Applause to the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu.
We thank God.
Leo ni siku ya mwisho
Today is our last day
kukuwa nanyi hapa Tanzania
for us to be with you in Tanzania,
katika kanisa hili.
in this church.
Sasa tunashukuru Mungu
So now we thank God.
ametimiza ahadi zake.
He has fulfilled his promise.
Nadhani tutarudia mkitaka.
And I think we are going to repeat this as conference.
Tulishaanza wamisi sasa.
We'll start to missing you now.
Na tuliwapenda sana.
And we love you so much.
You look good, very smart.
You unaonekana vizuri, hasa mtanashati.
You are shining.
Unang'aa.
You are shining, everybody here.
Unang'aa, kila mmoja unang'aa.
Even myself, I'm shining.
Na hata mimi pia ninang'aa.
My doctor is shining.
Daktari wangu pia pale anang'aa.
Wasalimie watu tatu waambie kama wana shine.
Just greet three Just give them high five. Give them high five. Three people, tell them I'm shy.
Asante, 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 asante. Feel free in the house of the Lord. Mujisikie kabisa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa mbele ya kuketi nataka nimshukuru. Mkiketi hakuna shida, mnaweza keti.
Now you may be seated.
Nataka nimshukuru mchungaji.
I want to thank the pastor.
Mchungaji Apostle Joachim
I want to thank our pastor, our Bishop, our Apostle Joachim
Peter Kimanza
Peter Kimanda,
na mama.
and our mother here.
Tunashukuru sana kwa kufungua milango ili tuingie Tanzania.
We thank so much for opening the doors so that we enter in Tanzania.
Hamungetaka hatungekuwa huku.
You have never wished that we'll never be here.
As you have opened the doors to us,
Kama mlivyofungua milango kwa ajili yetu,
then God himself is opening doors to this church, even to you as a family.
na Mungu mwenyewe anatufungulia na sisi milango. Hii kanisa na liko hapa kama familia.
Bwana Yesu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Sasa tuwapatie makofi
So let us give applause to them and the blessing and the love
na baraka na upendo na amani na furaha.
and the peace and the joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mama, unaweza keti kwa heshima zako.
My mother, you may be seated in your own way.
Nataka tena nimshukuru my doctor here.
I want to thank also my doctor here.
You know,
Unajua,
I'm under his mission.
niko chini ya jukumu lake.
Why?
Kwa nini?
God has given him a burden
Mungu amempa yeye mzigo
to help pastors,
ili kusaidia wachungaji,
to teach pastors.
kufundisha wachungaji pia.
So he asked me to see how we can come in East Africa.
Kwa hiyo aliangalia namna gani tunaweza tukaja Afrika Mashariki.
He told me, can you please
Akaniambia, tafadhali
prepare for me the school of the Spirit
unaweza kuandaa shule ya kiroho katika Afrika Mashariki, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda na Kenya pia.
in East Africa, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda, and Kenya. I told him, no problem.
Na nikamwambia hakuna tatizo, nitafanya hivyo kwa sababu ninajua mzigo uliobeba, ninajua upako ulionao, ninajua uaminifu wako mbele za Bwana.
I will do it. Because I know your burden. I know your anointing. I know your faithfulness in the Lord. My heart recommend you 100%
Moyo wangu uko kwako, umejikabidhi 100% na zaidi ya 200%.
and 200%. Hallelujah.
Hallelujah.
I call my friend around the East Africa, Congo, Rwanda, Kenya, Uganda, and Tanzania.
Nikapigia marafiki zangu wote Afrika Mashariki, Kongo, Rwanda, Kenya, Uganda pia na Tanzania,
And Jesus Power Miracle Church
na Jesus Power Miracle Church
in Tanzania
na Tanzania
has been selected
imekuwa imechaguliwa pekee
as a very special church
kama ndio kanisa la pekee
to receive this special anointing.
ili kupokea upako huu,
For sure, everybody
na kwa kila mmoja
has a demand
na anayo wajibu
of his anointing.
kwa upako alionao yeye atapokea,
He will receive, and your life will never be the same again.
na maisha yako hayatakuwa kama ya kawaida tena, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Expect your miracle,
Tegemea muujiza wako, kwa sababu
because we have an anointed person here.
tunaye mtu aliyepakwa upako wa mafuta hapa.
Mkumbuke ule mwanamke mwenye alimpokea Eliya nyumbani kwake.
May you remember that woman has received that man of God.
Alikuwa na mafuta kidogo
He was just having a small oil and just a small flour, just to cook for once and just think and end.
na unga kidogo ya kupiga mara moja na inaisha. But Eliya kufika nyumbani kwake
But lakini, but Elijah, he has never been there. By the time he was there, and he told that, cook for me first.
akamwambia piga kwanza yangu. Akamwambia hii ni kidogo nilikuwa nataka nipigie wa.
And tell her, this is the only one I have, I want to eat and to die.
Akamwambia piga tu nikule kwanza.
And he told her, cook for me. So let me eat first.
Akakula na unga ikaisha na mafuta ikaisha.
And he cooked and then he eat and then everything finished there.
But because of the anointing
Lakini, kwa sababu ya ule upako,
yenye alikuwa nimepokea,
the one that she received,
ile kitunga ya unga
that thing of a flour and that small oil, it has been enmeshed every day and been full every day.
na ile mafuta yake ikajaa kila siku, wakashiba kila siku because of the anointing.
And they have been full every day. Kwa sababu ya upako.
Receive the anointing of this guest from very far to this house in the name of Jesus.
Pokea upako wa siku wa mgeni huyu ambaye ametokea mbali sana kuja nyumbani hapa katika jina la Yesu.
You can speak after me.
Unaweza ukatamka haya na pamoja na mimi, sema napokea.
I receive. Hallelujah. Receive in the name of Jesus.
Haleluya, sema napokea.
Receive in the name of Jesus.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
I release the anointing. Receive in the name of Jesus.
Naachilia upako, sema napokea.
Hautabaki kama ulivyo.
You will never remain the same.
Magonjwa yataondoka.
Sickness will leave you.
Umaskini utapotea.
Poverty will also disappear.
Mapepo yatalia.
Demons, they will cry.
Na wachawi watatetemeka.
And the witches, they will be shaken.
Watajua kama kuko new anointing.
There will no doubt. Kuna upako mpya.
There is a new anointing in the name of Jesus.
Kuna upako mpya katika jina la Yesu.
Sasa nataka nimalizie.
So now I want to finish.
Yesterday I have spoken about two kinds of the anointing.
Jana nilizungumza aina mbili za upako.
The anointing in that helps us to be transformed
Upako wa ndani ambao unatusaidia sisi kuweza kubadilishwa
into the image of Christ.
kuwa taswira ya Kristo Yesu kama alivyo Kristo,
As he is, that's how we are,
na ndivyo ambavyo tunavyopaswa kuwa,
because of the anointing in our heart.
kwa sababu ya upako unaokaa ndani ya mioyo yetu.
The second anointing is the anointing on
Na upako wa pili na upako ule wa juu ambao unatusaidia sisi kusaidia watu wengine huko nje.
to help us to help others. The gift of the Holy Spirit.
Karama za Roho Mtakatifu
Not only to help others,
si tu kusaidia hao wengine, lakini pia kuwavutia
also attracted people to be a blessing to us.
ili watu wawe baraka kwenye maisha yetu pia.
You know,
Unajua watu wengine, unajua fedha
money is a result of value.
ni matokeo ya thamani.
Without something valuable that you have offered,
Huwezi ukatoa kitu cha thamani ambacho utakitoa
without something valuable that you have given,
pasipo kuwepo na kutoa kitu cha thamani.
you cannot get money.
Hauwezi ukapata fedha.
The principle of money,
Kanuni za fedha
you have to seek something which is valuable in your life
ni lazima utoe kitu cha thamani kwenye maisha yako
that other people
ili watu wengine
will need.
wanakihitaji, wanauhitaji nacho hicho kitu, kwenye hicho kitu, ili
We have demand on it so that they can give, they can come and buy over from you, your life.
waweze kununua kitu kutoka kwako. Ni kama mnabadilishana, unawapa cha thamani.
First, you have to construct your capacity,
Ni kwanza unatakiwa ujenge uweza ndani yako, hekima na ufahamu.
wisdom and knowledge. If you have wisdom and knowledge
Kama una hekima pamoja na ufahamu
to play the piano,
kupiga kinanda,
to play the drum, then the church, we have demand on you.
kupiga ngoma, ndio kanisa litakuja kwako,
They will tell, we need some musician
watasema tunahitaji mpiga vyombo ama mpiga mziki kwenye kanisa letu.
in our church. Can you come and help us?
Je, unaweza ukaja ukatusaidia?
When come the church,
Je, kanisa wakija kwako,
even if you don't ask for money,
hata kama usiposema hela,
because they know that you are valuable in the church,
kwa sababu wanajua wewe ni wa thamani kanisani, watakupa fedha tu.
they will give you money. Do not beg people to give you money.
Usiwanyenyekee watu wakupe fedha.
Do not beg everywhere to give you money.
Usiwanyenyekee watu ama kuwaomba watu ili wakupe fedha.
Only build your capacity.
Jenga uweza wako wa ndani kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
If you have a knowledge for teaching English,
Kama unaofahamu juu ya kufundisha Kiingereza,
chemistry,
chemistry,
biology, mathematics, people will need that knowledge even if you don't ask them for money.
biolojia, hesabu, watu watahitaji huo ufahamu hata usipouliza fedha,
Because you are a valuable person.
kwa sababu wewe ni wa thamani.
They will give you money more than you can even charge them.
Watakupa fedha zaidi ambavyo ulivyokuwa unategemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Okay, let me come in the spirit.
Wacha nije rohoni sasa.
When you have spiritual gifts to heal the sick,
Unapokuwa na karama ya kiroho ya kuponya wagonjwa,
to clean the lepers,
ya kuweza kuinua wenye ukoma, kuinua wenye waliokufa,
to raise the dead, to preach the people wisdom of God,
kuhubiria watu hekima za Mungu,
to discern the spirit, to prophesy.
kupambanua roho, kutabiri,
Then,
ndivyo
when you offer the service to the people,
utakapotoa ile huduma kwa watu.
I have studied university.
Nilianza
University.
chuo
Because I have prophesied to a person.
kwa sababu nilikuwa nimemtabiria mtu.
He was in jail
Alikuwepo tu gerezani kwa mwaka mmoja.
for 1 year. Then
Baadaye
he was a state minister.
akawa ni meya ama ni mkuu wa wilaya fulani, waziri kwenye waziri fulani, wizara fulani.
Minister of state. So when he was jailed,
Alivyokuwa tu kule jela,
I prayed for him.
nikamwombea,
Then I told him you will be getting out
nikamwambia utatoka
and you will have a position greater than this.
na utakuwa na nafasi kubwa zaidi ya hii hapa.
The government will position you
Serikali itakupa nafasi
to represent it out in one of the country.
ili kuweza kuwasilisha katika taifa lingine.
Then the promise was fulfilled.
Ndivyo, na ile ahadi ikawa imetimia.
He's the one who came and told me, what is your problem?
Na yeye ndiye akaja kuniambia, je, shida yako ni nini?
Do you need me to do what?
Unaitaka mimi nikufanyie nini?
I told him, please pay for me the university.
Nikamwambia tafadhali nilipie tu chuo.
He has paid me the university.
Akanilipia chuo.
I started university because of the gift of prayer and the prophecy.
Nikaanza chuo kwa sababu ya karama tu ya maombi na unabii.
Praise the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
When you give a service, even if you don't ask money,
Unapotoa huduma, na hata kama usipoomba fedha,
people must value what you have done.
watu watathamini kile ulichokifanya na ndivyo watakumbuka.
Then they will refer. Sasa watu wanachoka sana.
So people, they're just being very tired.
You have to seek for the gift of the Spirit.
Unatakiwa utafute karama ya Roho
Then people will come.
na watu watakuja tu wao wenyewe kwa ajili ya kuweza kupata kile.
For example, you can see people gathering from all countries.
Unaona watu wamekusanyika kwenye mataifa na nchi tofauti.
When they hear that Benny Hinn is going to be in Uganda, Benny Hinn is going to be in Uganda, Tanzanian people will come, Ugandan will come, Rwandans will come, everywhere.
Wanaposikia Benny Hinn anapokwenda Uganda, Benny Hinn anakwenda Uganda, Watanzania wataenda, Waganda wataenda, Rwanda wataenda, kila sehemu wataenda.
Why? Because they have the man on his anointing.
Kwa nini? Kwa sababu anayo kitu kwa ule upako aliobeba.
People need to be healed.
Watu wanatakiwa waponywe,
People need deliverance.
watu wanatakiwa kufunguliwa, wanabebwa na mapepo.
They are tied with the demons. So,
Kwa hiyo
we need to ask God to give us the gift of the Holy Spirit
tunatakiwa tumwambie Mungu atupe karama za Roho ili kusaidia wengine na kuvutia
to help others and to attract support In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Not only the gift of the Spirit, even the talents, football, boxing, and other talents.
Si tu karama za Roho Mtakatifu, na hata pia vipawa, wacheza mpira, hawapiga ngumi na vipawa tu vingine vyote.
Praise the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Business, education,
Biashara na elimu
athletes.
na uumbaji wa vitu,
We have to open our eyes.
tunatakiwa tufungue macho yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu akufungue macho.
May the Lord open your eyes.
You are full of richness,
Wewe ni umejazwa utajiri,
but you don't know who you are.
lakini hujijui wewe ni nani, na haujui nini ulicho nacho,
And you don't know what you have. But you are rich.
lakini wewe ni tajiri.
You are rich.
Wewe ni tajiri.
Speak with me. I am rich.
Zungumza na mimi, sema mimi ni tajiri.
I am rich.
Sema mimi ni tajiri.
And those people who have big shining stars,
Na wale watu wenye nyota kubwa zinazong'aa sana,
Satan attacked them more than others.
shetani anawavamia sana kushinda wengine.
Wenye wiko na karama za muhimu sana
Na those people who have a special gift,
ndio wanatwangiwa sana na shetani.
those are being fight with the devil a lot.
Anawawinda chini na juu
He just look for them up and down so that he can kill all the stars.
ili kabisa auwe ile nyota. Lakini nasema hivi, from today your star will come back and will shine to your nation and every nation on the earth in the name of Jesus.
But I say this, kuanzia leo nyota yako itarejeshwa na itang'aa kwenye mataifa na kila sehemu na mataifa yote katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukikutana na vita mingi
If you meet with a lot of battles of the poverty, means what?
ya umaskini, maana yake uko kabisa na baraka mingi za utajiri.
You have a lot of blessing of richness.
Uko na baraka mingi za utajiri.
You have a lot of richness, of blessing of richness.
Walisha kutambua kabla haujajijua.
They have already knew you before the time came.
Wanaanza sasa kutwanga twanga.
They start to fight you, they start to fight you.
Maybe your star is somewhere.
Labda nyota yako iko sehemu fulani, wanaitumia kwa ajili ya faida zao.
They are using it for their own benefit. Today, deliverance will take place and your star will come back to produce what God has planned before the time.
Lakini leo ukombozi utachukua nafasi na nyota yako itarejeshwa ili kuzalisha kile Mungu alichoweka kwa ajili yako leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sasa tutamalizia
So now we are going to finish.
tukisema
When we say
upako wa
anointing on that surrounding us, umetuzunguka, imetuzunguka.
yenye inatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Then praise Jesus.
The surrounding anointing.
Upako uliotuzunguka.
Surrounding anointing.
Upako uliotuzunguka.
Surrounding anointing.
Upako uliotuzunguka sisi.
This anointing is anointing for dominion.
Huu upako ni upako wa kutawala.
Surrounding anointing is dominion anointing.
Ni upako wa kutawala. Upako wa kuzunguka ni upako wa kutawala na kumiliki.
The purpose of this anointing
Kusudi ya huu upako
is to protect your gift and your fruit of the Spirit.
ni kulinda karama yako na matunda yale ya Roho Mtakatifu,
Also, to dominate the territories
na pia kumiliki na kutawala mamipaka, ili kuweza kuvunja ile mipaka na kuiharibu
in order to break down and destroy any kind of demonic power.
na kila aina ya nguvu za giza.
Elijah was with this anointing.
Na pia Elia alikuwa na huu upako wa kumiliki na kutawala.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu alivuruga na kuvunja roho za uchawi katika mataifa.
Because he has destroyed the spirit of witchcraft in the nation. You know, Jezebel was a very, very strong witchcraft.
Unamjua Yezebeli alikuwa ni mwanamke mchawi sana.
Do not deceive yourself
Usijidanganye mwenyewe
thinking how people of Israel
kwamba watu wa Israel
was turned their face to Baal.
walianza kumpigia magoti Baal.
You think they were weak.
Unadhani ya kwamba walikuwa ni wadhaifu?
They were not weak.
Hawakuwa wadhaifu,
But the power of Jezebel
lakini ile nguvu ya Yezebeli
was very, very
Kuwavuruga utashi wao
in order to follow Baal.
ili waweze kufuata vile.
Nasema hivi, msijidanganye, muwaze kama Waisraeli kufuata Baal
And I say this, don't deceive yourself. And you can start to think like Israelite the way they follow Baal.
na kumwacha Mungu wa kweli ilikuwa ni vitu tu ya kudanganyika.
And they left the true God. It was the things of deceiving them.
Lakini Jezebel alikuwa na nguvu mingi
But Jezebel, he was having a lot of power of witchcraft, of turning around their thoughts.
za uchawi, za kugeuza mawazo yao. So they need some person
Walihitaji mtu mmoja
who had the strong anointing
ambaye mwenye upako mwingi ili kumiliki na kutawala na kuharibu
to dominate and destroy the power of Jezebel in order to change the hearts and minds of people of Israel in order to come back to their God.
nguvu ya Yezebel, ili kubadilisha mioyo na taswira zao na watu wote wa Israel ili wamrudie Mungu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na manabii 7,000,
And 700 prophets, 7,000.
7,000. Wanabii 7,000 walikuwa wanajificha
And 7,000 prophets, they were just hiding themselves.
kwa juu, wanajua Jezebel haiko mtu wa injili.
They know that Jezebel is which type of the woman she is.
Nasema Jezebel wa huku Tanzania,
And I say Jezebel.
Jezebel wa huku Tanzania
I'm speaking to the Jezebel of Tanzania.
atapata cha mtema kuni.
She will get what she needed.
Simjue kimwili, lakini kiroho iko.
May you know, I know in flesh, I don't know her, but in spirit I know her.
Ule sasa atapata cha mtema kuni,
And that's why she's going to get to be flogged.
because the anointing of dominion
Kwa sababu ya upako wa kumiliki na kutawala unakwenda kuchukua ndani ya nyumba hii, na Tanzania haitakuwa kama kawaida katika jina la Yesu Kristo.
is going to take place in this house, and Tanzania will never remain the same again in the name of Jesus. Let us read Ephesians chapter 6
Wacha tusome Waefeso 6
verse 10.
mstari wa 10. Waefeso 6:10.
Efeso 6 mstari wake wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Verse 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya ufalme na mamlaka,
Against the kingdom and authority.
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza
juu ya majeshi ya pepo wabaya
na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Amen.
Continue.
Endelea.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Surround yourself with the armor of God.
Na silaha zote za Mungu,
mpate
Surround yourself with the armor of God.
na mjilinde na silaha zote za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Surround yourself with the armor of the Spirit.
Na mjilinde na silaha zote za Mungu katika roho.
Acha nitoe example for this man. You know,
Wacha nitoe mfano kwa mtu huyu.
there is the anointing in his heart.
Kuna upako uko ndani ya moyo wake.
There is anointing that is on his body.
Kuna upako ambao uko juu ya mwili.
There is anointing that is surrounding him
Na upako ambao unamzunguka
as a wear, as clothes.
kama alivyovaa nguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
This anointing
Upako huu aliouvaa,
we wear this kind of the anointing as our clothes.
kama tunauvaa upako kama nguo zetu unaotuzunguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
In order to cover our shame,
Ili kuficha aibu zetu,
in order to cover our weakness,
ili kuficha udhaifu wetu,
in order to protect ourselves.
ili kujilinda sisi wenyewe.
Not only that,
Si tu hivyo,
in order to dominate the territories.
na hata kuweza kutawala malango na mipaka mingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa watu wengi wako na karama,
So most of people, they have gifts.
They have fruits,
but they are not covered.
but lakini hawajafunikwa.
So they are vulnerable.
So wako wazi tu,
They are vulnerable.
wako tu wanapatikana tu.
To attack them,
Kuwavamia wao ni rahisi sana, hawana mamlaka yoyote.
it's very simple. They don't have authority. They have dominion.
Wanaotawala lakini hawana huo utawala.
They don't have dominion. Why?
Kwa nini?
They are not have covering.
Kwa sababu hawajafunikwa na ule upako wa kuwazunguka.
That's why the junior prophet
Ndio maana manabii wadogo,
wanapaswa kuwa chini ya kivuli,
they are supposed to be under the shadow
under the umbrella
or under the umbrella, chini ya mwamvuli
ya manabii wakuu,
of the great prophets,
because they have gifts,
kwa sababu wanayo karama,
but they don't have cover.
but they don't, hawana ule kinachowafunika.
Many people, they start prophesying, heal the sick.
Watu wengi wanaanza kutabiri, kuponya wagonjwa,
Then they run and start their churches.
na wanaanza kukimbia kufungua makanisa yao, wanaanza kuyagawa makanisa,
They divide churches. They start talking and talking.
wanaanza kuzungumza na kuzungumza, baba yetu, baba yetu
Our father is not yet anointed.
bado hajachaguliwa.
You see, my anointing is very fresh.
Unaona upako wangu mimi ni wa moto moto sana.
Anaanza kanisa,
Na I start the church,
but in few days
lakini baada ya siku chache
unasikia ametwagiwa kabisa.
you have hear that they have been flagged
Because he was a junior with the only gifts,
kwa sababu ni mdogo katika ulimwengu, na kwa karama tu,
with the only fruit of the Spirit.
kwa sababu tu ya matunda ya Roho Mtakatifu.
But the Father have the umbrella.
Lakini Baba anao ule mwamvuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Your business need an umbrella.
Biashara yako inahitaji pia mwamvuli.
Your marriage need an umbrella.
Ndoa inahitaji pia mwamvuli, kwa sababu kuna mamlaka na waongozi na nguvu, na katika roho, katika ulimwengu wa roho ambao wako kuvamia kila aina ya nyota katika ufalme wa Mungu ili kuweza kuharibu.
Because there is authorities, rulers, powers, and all the spirits in the spiritual realm who want to attack every star in the kingdom of God in order to be destroyed. So you have to be covered by those people who have cover,
Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa na mwamvuli na hao watu ambao wanao uwezo wa kukulinda, ambao wanaweza kukulinda.
who have cover. Remember Jesus one day cried for Jerusalem.
Kumbuka Yesu siku moja alilia kwa Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu,
Jerusalem, Jerusalem, I have had a program or a plan to cover you.
nilikuona pia damu ikiwafunika,
I have the plan to cover you.
nilikuwa na mpango wa kuwafunika,
But you have refused.
lakini mmenikataa.
For a short time ahead, you will be destroyed.
Kwa muda mchache mbeleni mtavurugwa.
And after 40 years,
Lakini baada ya miaka 14, kwa miaka 17 huko baada ya Yesu Kristo, Yerusalemu ikawa imeharibiwa.
in 70, after Jesus Christ, Jerusalem was destroyed. Why?
Kwa nini?
They refused to be covered.
Walikataa kufunikwa.
This state of Israel,
Hii ndiyo ilikuwa mji wa Israel.
the state of Israel, this new one,
Huu mji sasa hivi wa Israel
it was being constructed very, very early.
ilianza kujengwa mapema sana baada ya vita ya pili ya dunia
After Second World War, 1946.
mwaka 1946.
Why?
Kwa nini?
They refused to be covered
Kwa sababu walikataa kufunikwa.
with Jesus Christ.
Lakini na Yesu Kristo.
Alikuwa nabii mkuu,
He was a great prophet, but they rejected him and they killed him.
but walimkataa kabisa, wakamuua, but akafufuka, akapanda na atakuja kutuchukua.
And he has been resurrected. And he has been raised. And he came back again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa
So now,
nataka niwaambie hivi, in order to finish.
I want to tell you this. Kwa ajili ya kumaliza.
There is a nine clothes or armor that you have to wear.
Kuna silaha 9 ambazo tunatakiwa tuwe nazo.
First one is faith.
Silaha ya kwanza ni imani.
Silaha tisa za kiroho ambazo tunatakiwa tuwe nazo.
You have to have faith.
Unatakiwa uwe na imani.
You can continue, my brother.
Unaweza ukaendelea pale kusoma Waefeso 6:11 kuendelea.
Tusome zile silaha kenda. Tuliona kama matunda ya Roho ni kenda
We have seen the fruit of the Holy Spirit there yesterday.
jana, wa Galatia sura 5:22.
The Galatians 5:20, 22, 22.
Tukaona na gift of the Holy Spirit ni kenda.
Na tukaona pia karama za Roho Mtakatifu.
Kenda katika wa Korinto wa kwanza sura 12. Huh? The gift of the Holy Spirit. 12. Oh, tisa.
Okay, tisa.
Tisa is kenda. Huh?
Okay, 9.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Kiswahili ya kule kwetu ni kenda.
Amen.
Tisa sisi kwetu tunasema kenda kule kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
There is nine fruit of the Holy Spirit.
Kuna matunda tisa ya Roho Mtakatifu.
There is a nine gift of the Holy Spirit.
Kuna karama tisa
And there is nine armor of the Holy Spirit
na kuna silaha tisa pia za Roho ambazo tunapaswa kuwa nazo kuvaa ili tuweze kumiliki na kutawala.
zenye tunavaa ili tupate dominion. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You can read in Swahili.
Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Twaeni silaha.
Yesu we. Asante. Pandisha mikono juu.
You, Jesus. Thank you, Lord, for this special morning that you have offered to us. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Hey. Every day and every hour, you are faithful. You are faithful. You are faithful. Oh, you are faithful. You are faithful. Oh Lord. Hey. Every day and every hour, you are faithful. Oh Lord. Wewe ni mwaminifu. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Kila siku, kila siku na kila saa. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Yesu mwaminifu. Wewe mwaminifu. Kila siku na kila saa. Wewe mwaminifu. You have been faithful to us.
Umekuwa mwaminifu kwetu.
You have been faithful to us.
Umekuwa mwaminifu kwetu.
We glorify your name, Jesus.
Tunalitukuza jina lako Yesu Kristo.
Your name be magnified.
Jina lako lipewe sifa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
I expect my miracle today.
Ninategemea muujiza wangu leo.
I expect my miracle today.
Ninategemea muujiza wangu leo.
As you are, you were yesterday,
Kama ulivyokuwa jana
you are that today, and you will remain the same.
na ndivyo utakavyokuwa leo, na haututabaki kama kawaida.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Tumpe Bwana makofi na vigelegele.
Applause to the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu.
We thank God.
Leo ni siku ya mwisho
Today is our last day
kukuwa nanyi hapa Tanzania
for us to be with you in Tanzania,
katika kanisa hili.
in this church.
Sasa tunashukuru Mungu
So now we thank God.
ametimiza ahadi zake.
He has fulfilled his promise.
Nadhani tutarudia mkitaka.
And I think we are going to repeat this conference.
Tulishaanza wamisi sasa.
We'll start to missing you now.
Na tuliwapenda sana.
And we love you so much.
You look good, very smart.
You unaonekana vizuri, hasa mtanashati.
You are shining.
Unang'aa.
You are shining, everybody here.
Unang'aa, kila mmoja unang'aa.
Even myself, I'm shining.
Na hata mimi pia ninang'aa.
My doctor is shining.
Daktari wangu pia pale anang'aa.
Wasalimie watu tatu waambie kama wana shine.
Just greet three Just give them high five. Give them high five. Three people, tell them I'm shy.
Asante, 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 asante. Feel free in the house of the Lord. Mujisikie kabisa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa mbele ya kuketi nataka nimshukuru. Mkiketi hakuna shida, mnaweza keti.
Now you may be seated.
Nataka nimshukuru mchungaji.
I want to thank the pastor.
Mchungaji Apostle Joachim
I want to thank our pastor, our Bishop, our Apostle Joachim
Peter Kimanza
Peter Kimanda,
na mama.
and our mother here.
Tunashukuru sana kwa kufungua milango ili tuingie Tanzania.
We thank so much for opening the doors so that we enter in Tanzania.
Hamungetaka hatungekuwa huko.
You have never wished that we'll never be here.
As you have opened the doors to us,
Kama mlivyofungua milango kwa ajili yetu,
then God himself is opening doors to this church and to you as a family.
na Mungu mwenyewe anatufungulia na sisi milango. Hii kanisa na liko hapa kama familia.
Bwana Yesu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Sasa tuwapatie makofi
So let us give applause to them and the blessing and the love
na baraka na upendo na amani na furaha.
and the peace and the joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mama, mnaweza keti kwa heshima zako.
My mother, you may be seated in your honor way.
Nataka tena nimshukuru my doctor here.
I want to thank also my doctor here.
You know,
Unajua,
I'm under his mission.
niko chini ya jukumu lake.
Why?
Kwa nini?
God has given him a burden
Mungu amempa yeye mzigo
to help pastors,
ili kusaidia wachungaji,
to teach pastors.
kufundisha wachungaji pia.
So he asked me to see how we can come in East Africa.
Kwa hiyo aliangalia namna gani tunaweza tukaja Afrika Mashariki.
He told me, can you please
Akaniambia, tafadhali
prepare for me the school of the Spirit
unaweza kuandaa shule ya kiroho katika Afrika Mashariki, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda na Kenya pia.
in East Africa, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda, and Kenya. I told him, no problem.
Na nikamwambia hakuna tatizo, nitafanya hii kazi kwa sababu ninajua mzigo uliobeba, ninajua upako ulionao, ninajua uaminifu wako mbele za Bwana.
I will do it. Because I know your burden. I know your anointing. I know your faithfulness in the Lord. My heart recommend you 100%
Moyo wangu uko kwako, umejikabidhi 100% na zaidi ya 200%.
and 200%. Hallelujah.
Hallelujah.
I call my friend around the East Africa, Congo, Rwanda, Kenya, Uganda, and Tanzania.
Nikapigia marafiki zangu wote Afrika Mashariki, Kongo, Rwanda, Kenya, Uganda pia na Tanzania,
And Jesus Power Miracle Church
na Jesus Power Miracle Church
in Tanzania
na Tanzania
has been selected
imekuwa imechaguliwa pekee
as a very special church
kama ndio kanisa la pekee
to receive this special anointing.
ili kupokea upako huu,
For sure, everybody
na kwa kila mmoja
has a demand
na anayo wajibu
of his anointing.
kwa upako alionao yeye atapokea,
He will receive, and your life will never be the same again.
na maisha yako hayatakuwa kama ya kawaida tena, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Expect your miracle,
Tegemea muujiza wako, kwa sababu
because we have an anointed person here.
tunaye mtu aliyepakwa upako wa mafuta hapa.
Mkumbuke ule mwanamke mwenye alimpokea Eliya nyumbani kwake.
May you remember that woman has received that man of God.
Alikuwa na mafuta kidogo.
He was just having a small oil.
Na unga kidogo ya kupiga mara moja na inaisha.
And just a small flour, just to cook for once and just thing can end.
But Eliya kufika nyumbani kwake
But lakini, but Elijah, he has never been there. By the time he was there, and he told that, cook for me first.
akamwambia piga kwanza yangu. Akamwambia hii ni kidogo nilikuwa nataka nipigie wala.
And tell her, this is the only one I have, I want to eat and to die.
Akamwambia piga tu nikule kwanza.
And he told her, cook for me. So let me eat first.
Akakula na unga ikaisha na mafuta ikaisha.
And he cooked and then he eats and then everything finished there.
But because of the anointing
Lakini kwa sababu ya ule upako,
yenye alikuwa nimepokea,
the one that she received,
ile kitunga ya unga
that thing of a flour and that small oil, it has been enmeshed every day and been full every day.
na ile mafuta yake ikajaa kila siku, wakashiba kila siku because of the anointing.
And they have been full every day. Kwa sababu ya upako.
Receive the anointing of this guest from very far to this house in the name of Jesus.
Pokea upako wa siku wa mgeni huyu ambaye ametokea mbali sana kuja nyumbani hapa katika jina la Yesu.
You can speak after me.
Unaweza ukatamka haya pamoja na mimi, sema napokea.
I receive. Hallelujah. Receive in the name of Jesus.
Haleluya, sema napokea.
Receive in the name of Jesus.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
I release the anointing. Receive in the name of Jesus.
Naachilia upako, sema napokea.
Hautabaki kama ulivyo.
You will never remain the same.
Magonjwa yataondoka.
Sickness will leave you.
Umaskini utapotea.
Poverty will also disappear.
Mapepo yatalia
Demons, they will cry.
na wachawi watatetemeka.
And the witches, they will be shaken.
Watajua kama kuko new anointing.
They will know that kuna upako mpya.
There is a new anointing in the name of Jesus.
Kuna upako mpya katika jina la Yesu.
Sasa nataka nimalizie.
So now I want to finish.
Yesterday I have spoken about two kinds of the anointing.
Jana nilizungumza aina mbili za upako.
The anointing in that helps us to be transformed
Upako wa ndani ambao unatusaidia sisi kuweza kubadilishwa
into the image of Christ.
kuwa taswira ya Kristo Yesu.
As he is, that's how we are,
Kama alivyo Kristo, na ndivyo ambavyo tunavyopaswa kuwa,
because of the anointing in our heart.
kwa sababu ya upako unaokaa ndani ya mioyo yetu.
The second anointing is the anointing on
Na upako wa pili na upako ule wa juu ambao unatusaidia sisi kusaidia watu wengine huko nje.
to help us to help others. The gift of the Holy Spirit.
Karama za Roho Mtakatifu,
Not only to help others,
si tu kusaidia hao wengine, lakini pia kuwavutia
also attracted people to be a blessing to us.
ili watu wawe baraka kwenye maisha yetu pia.
You know,
Unajua watu wengine, unajua fedha
money is a result of value.
ni matokeo ya thamani.
Without something valuable that you have offered,
Huwezi ukatoa kitu cha thamani ambacho utakitoa
without something valuable that you have given,
pasipo kuwepo na kutoa kitu cha thamani.
you cannot get money.
Hauwezi ukapata fedha.
The principle of money,
Kanuni za fedha,
you have to seek something which is valuable in your life
ni lazima utoe kitu cha thamani kwenye maisha yako
that other people
ili watu wengine
will need.
wanakihitaji, wanauhitaji nacho hicho kitu kwenye hicho kitu, ili
We have demand on it so that they can give, they can come and buy over from you, your life.
waweze kununua kitu kutoka kwako. Ni kama mnabadilishana, unawapa cha thamani.
First, you have to construct your capacity,
Ni kwanza unatakiwa ujenge uweza ndani yako, hekima na ufahamu.
wisdom and the knowledge. If you have wisdom and knowledge
Kama una hekima pamoja na ufahamu
to play the piano,
kupiga kinanda,
to play the drum, then the church, we have demand on you.
kupiga ngoma, ndio kanisa litakuja kwako,
They will tell, we need some musician
watasema tunahitaji mpiga vyombo ama mpiga mziki kwenye kanisa letu.
in our church. Can you come and help us?
Je, unaweza ukaja ukatusaidia?
When come the church,
Je, kanisa wakija kwako,
even if you Ask for money
Hata kama usiposema hela,
because they know that you are valuable in the church.
kwa sababu wanajua wewe ni wa thamani kanisani, watakupa fedha tu.
They will give you money. Do not beg people to give you money.
Usiwanyenyekee watu wakupe fedha.
Do not beg everywhere to give you money.
Usiwanyenyekee watu ama kuwaomba watu ili wakupe fedha.
Only build your capacity.
Jenga uweza wako wa ndani kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
If you have a knowledge for teaching English,
Kama unaofahamu juu ya kufundisha Kiingereza,
chemistry,
chemistry,
biology, mathematics, people will need that knowledge even if you don't ask them for money.
biolojia, hesabu, watu watahitaji huo ufahamu hata usipouliza fedha,
Because you are a valuable person.
kwa sababu wewe ni wa thamani.
They will give you money more than you can even tell them.
Watakupa fedha zaidi ambavyo ulivyokuwa unategemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Okay, let me come in the spirit.
Wacha nije rohoni sasa.
When you have spiritual gifts to heal the sick,
Unapokuwa na karama ya kiroho ya kuponya wagonjwa,
to clean the lepers,
ya kuweza kuinua wenye ukoma, kuinua wenye waliokufa,
to raise the dead, to preach the people wisdom of God,
kuhubiria watu hekima za Mungu,
to discern the spirit,
Kuweza kushindana
ili mpate kushindana siku ya ovu.
siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Asante. Kusimama.
to stand.
Usikuwe shaken. You have to stand.
You need to stand. Takiwa usimame, usitikisike.
Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Silaha ya kwanza kweli, truth.
Amen.
Kama belt, as a belt.
Funga kama mkanda.
Amen.
Kweli kabisa, mkwe na kweli.
Truly, truly, as the one goes truly.
Do not have lie in your mouth.
Usiwe na uongo kwenye kinywa chako.
Amen.
Do not speak lies.
Usizungumze uongo.
And
Amen.
construct yourself with the word of God.
Na ujijenge katika neno la Mungu.
Because the truth is the word of God.
Kwa sababu ukweli ndio neno la Mungu.
Continue.
Na kuvaa diria haki kifuani.
Ujivishe haki kifuani.
Amen.
We are the righteousness as breastplate to protect your chest.
Righteousness onto the chest. Ili kulinda kifua chako ni lazima uvae diri ya haki kifuani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Na kufungiwa miguu
Usifanye dhambi, usifanye dhambi.
Don't do sin, don't do sin.
Ukifanya dhambi maana yake unafungua kifua.
If you do sin means you're opening your chest.
Tuendelee.
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Injili ya amani ni kiatu.
The gospel of peace is the shoe.
When you preach the gospel, it means you have put the shoes in spiritual.
Unapohubiri injili maana yake unavaa kiatu kwa miguu.
In spiritual realm, when you proclaim the name of Jesus everywhere.
Katika ulimwengu wa roho unapotaja jina la Yesu Kristo,
Nataka mwanze evangelism.
I want you to start uinjilisti.
Every person here, you are the candidate to bring others to Christ.
Kila mmoja hapa, wewe ni mtu unayepaswa kuleta watu kwa ajili ya Kristo.
In order to put shoes.
Amen.
Kwa ajili ya kuvaa viatu.
Wakristo wengi wanajua kama wachungaji
Most of Christians, they know themselves as a pastors.
ndo wa kuleta watu.
Kwamba wachungaji are supposed to bring people in the church.
You are the candidate to the evangelist.
Wewe ni mtu unayepaswa kufanya huo uinjilisti ili uvae viatu katika ulimwengu wa roho.
In order to wear the shoes in the spiritual realm. Continue.
Amen. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
Imani.
The shield.
Imani ni ngao.
Faith is the shield.
Kwa kuazimisha ile arrows of the enemy.
Amen. Amen.
In order to stop the arrows of the enemy, kuzuia mishale ya adui.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Imani, kuwe na imani katika Bwana.
Ndiyo.
Have faith in the Lord.
Hata hivi kuwe na imani kabisa, leo ni siku yako.
Even today you should have faith.
Amen.
It is your day.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Praise the name of Jesus.
Amen. Anasema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndiyo.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu.
There is helmet of Salvation.
Chepeo ya wokovu.
Helmet of salvation.
Chepeo ya wokovu.
Vaa kofia, inaweza kuwa hata kofia.
Yes.
Ingine Kiswahili. Vaa kofia ya wokovu.
Wear the helmet of salvation.
Then you cover your head by salvation.
Ili uweke wokovu kichwani mwako.
What is salvation?
Wokovu ni nini?
You have been forgiven by the blood of Jesus.
Umesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo.
That's a salvation.
Huo ni wokovu.
Kujua kama umesamehewa.
To know if you have been forgiven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
When you don't protect your mind,
Utapokuwa haulindi ufahamu wako,
then you are exposed to be attacked.
maana yake umefungua ufahamu wako uweze kuvamiwa.
Continue.
Endelea.
Sema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
With the sword of the Spirit, which is the word of God.
Upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu.
Continue.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Prayer of all kind in the Spirit. Prayer. Many people has abandoned the season of prayer.
Watu wengi wameacha mfumo wa maombi.
Come back in the prayer.
Rudi kwa maombi, nayo ni silaha.
Pray all kind of the prayers in the Spirit.
Omba maombi yote katika Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Malizia ya mwisho ya tisa sasa.
Finish the last.
Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Kukesha, be watchful.
Kuwa watu wa kukesha, nayo ni silaha ya maombi.
Be alert.
Kuwa mtu wa kukesha.
Alert.
Kuwa mtu ambaye yuko makini muda wote.
You know every arm of demonic power,
Unajua kila aina ya mshale wa nguvu za giza
when it's thrown over your life,
inapotupwa kwenye maisha yako,
when you are alert,
unapokuwa makini,
you discover that you have been attacked.
utaanza kugundua kwamba mimi nimevamiwa.
Kanisa imevamiwa.
The church has been attacked.
But there is people who are asleep.
Lakini kuna watu kanisani wamelala tu.
They are not watchful.
Hawako tu wakitazama.
Then, when they are attacked,
Kwa sababu watakapovamiwa tu,
because they are not watchful,
kwa sababu si watu waliokuwa makini kutazama,
then they are destroyed.
wanakuwa wameshakuwa wameharibiwa.
So be watchful
Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa kutazama na kuwa makini kwa ajili ya kanisa katika maombi.
for the church in the prayer. Be watchful for the family in the prayers.
Kuwa mtu makini wa kutazama kwa ajili ya familia kwa maombi.
Be watchful for your business in the prayers.
Kuwa mtu wa kutazama kwa ajili ya biashara yako kwenye maombi.
Be watchful for your kids in the prayers.
Kuwa mtu wa kutazama kwa ajili ya watoto wako kwenye maombi.
Be watchful for your ministry
Kuwa mtu wa kutazama kwa ajili ya huduma yako kwenye maombi.
in the prayers. Many people, Satan has destroyed them because they have been in sleep.
Watu wengi hasa wameharibiwa shetani kwa sababu wamekuwa wakilala.
That's the last weapon that we
Hiyo ndiyo silaha ya mwisho,
to be watchful.
kuwa mtu makini wa kutazama.
Bwana Yesu awabariki.
May the Lord bless you.
Sasa tusimame.
So now let us stand.
Tutaombea hitaji mbili tu.
We are going to pray for two prayer points.
Hitaji ya kwanza, Mungu atuvike.
The first prayer point, may the Lord to guide, protect us.
Mungu atuvike hizi silaha
May the Lord wearing us these all the weapons,
hii tukue protected
ili tuweze kulindwa
and to dominate
na kuweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual realm. The second prayer request,
Na maombi ya pili,
we are going to pray for Tanzania as a nation,
tunakwenda kuombea Tanzania kama taifa,
his people
kwamba hao watu
who have the authority in the spiritual realm
ambao wako na mamlaka katika ulimwengu wa roho
may change this nation
waweze kubadili taifa hili katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. We are going to destroy the spirit of Jezebel
Tunakwenda kuharibu roho ya Yezebeli kwenye Tanzania katika jina la Yesu.
in Tanzania in the name of Jesus. Then we have one song
Asa tutakuwa na nyimbo moja
to prepare my doctor,
kuweza kumwandaa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Reverend Dr.
Reverend Dr. Mbonte, to proceed in the name of Jesus.
Mbonte, ili aendelee katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray so that may God give us these weapons.
Wacha tuombe ili Mungu atupe hizi silaha.
Tisa.
9.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every day, and every hour, you are faithful, oh Lord. You can start praying
Unaweza ukaanza kuomba kwa ajili ya maisha yako binafsi kwamba yafunikwe
for your own life to be covered by 9 weapons of God
na silaha 9 za vita
in order to dominate
ili kuweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa mwili.
in physical war. You have to have a strong army.
Unatakiwa uite,
You have to have strong army
unatakiwa uwe jeshi kuu
in order to dominate even in the spiritual realm.
ili uweze kutawala kila ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa roho
you have to have also strong army.
unatakiwa uwe na jeshi lako binafsi. Inua mikono yako juu, anza kuomba.
Strong army. You have to pray, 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 pray.
Omba, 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 omba
May God give you faith.
kwamba Mungu akupe imani,
May God give you truth.
Mungu akupe kweli,
May God give you righteousness.
Mungu akupe haki,
May God give you the word of God.
Mungu akupe neno la Mungu,
May God give you the gospel of peace.
Mungu akupe injili ya imani,
May God give you salvation.
Mungu akupe wokovu,
May God give you every armor of God.
akupe kila silaha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God give you, revive your prayer life.
Mungu auishe maisha ya maombi yako.
May God revive your prayer life.
Mungu auishe maisha ya kuomba kwako.
Mungu aamushe maisha yako ya maombi.
May the Lord revive your life of prayer.
Mungu aamushe maisha yako ya maombi.
May the Lord revive your life of prayer. Paza sauti yako, anza kuomba, begin to pray.
Pandisha sauti yako, pandisha sauti yako.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Raise your voice and begin to pray, begin to pray.
Reketekerekekekerebo masia.
Pray, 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 pray.
Rekoretekekerebo. Reketekerebo masia.
Wherever you are, just begin to pray.
Reketekerebo masia.
Usikae tu kinyonge, anza kuomba, paza sauti yako, omba.
Reketekerebo masia. Reketekerebo masia.
Mwambie Mungu uisha, uisha upya, uisha upya, uisha upya.
Reketekerebo masia. Reketekerebo masia.
Paza sauti yako, omba, omba ukiwa unatembea, omba ukiwa unatembea, omba, omba ukiwa unatembea.
Reketekerebo masia. Reketekerebo masia. Reketekerebo masia.
Mwambie Yesu Kristo, uishe silaha zote 9, silaha zote ambazo zinapaswa kuwa ndani yangu dhidi ya vita, silaha za imani, silaha za neno la Mungu, kila aina silaha ambayo Bwana anapaswa niwe nayo, iuishe upya, iuishe upya, iuishe upya, iuishe upya, iuishe upya.
Rekoria. Reketekerebo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Father, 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 every have the spirit of dominion, have the spirit of dominion, dominate.
Revival, revival it, revival it.
Reketekerebo masia, reketekerebo masia. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
The Lord told me
Bwana aliniambia
many people
watu wengi
have struggled too much with the generational demons.
wamehangaika sana na mapepo ya kifamilia ya kizazi na kizazi.
Now,
Sasa
God gives you victory.
Mungu anakupa ushindi.
Whoever
Yoyote
who have struggled
ulikuwa ukihangaika kwa muda mrefu
for a long time, fighting with
Ukipigana na mapepo ya kizazi na kizazi,
The Lord told me
Bwana aliniambia
He has given you victory, dominion
amekupa ushindi na utawala
in the spiritual world,
katika ulimwengu wa roho,
in your family.
kwenye familia yako.
And many people in your family
Na watu wengi kwenye familia yako watakuanza kufuata, wataanza kufuata,
will follow you. Will follow you. To be saved. They will be saved.
watakutumikia,
They will be having salvation.
wataokolewa.
Mungu atawapatia wokovu
May the Lord God will give them salvation kupitia ushindi wako wewe.
through your victory. Victory
Ushindi
over any dominion in your family.
dhidi ya kila utawala kwenye familia yako.
God, through this conference,
Mungu kupitia mkutano huu
has given you authority to dominate in your family.
amekupa wewe mamlaka kuweza kutawala kwenye familia.
Many members of the family will follow you.
Wengi wa familia yenu watakufuata wewe,
They will be saved
wataokolewa kwa sababu
because you have destroyed all the strongholds.
umeharibu kila ngome za giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ile ni agano Mungu anakupatia.
That is the covenant God is giving you.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Tunaelekea kwenye Tanzania sasa.
We are going to Tanzania now.
Pray for the nation of Tanzania.
Ombea taifa la Tanzania.
Hii nchi Yesu anapaswa kuwa wa kwanza.
This country, Jesus is supposed to be the first.
Kanisa lake linapaswa likuwe la kwanza.
His church is supposed to be the first.
Sasa tuombe sasa.
So now let us go to pray.
The spirit of Jezebel that has been dominating Tanzania
Roho ya Jezebel ambayo imekuwa ikitawala Tanzania kwa muda mrefu sasa tunakwenda kuivunja katika jina la majina yote la jina Yesu Kristo.
for a long time now will be destroyed in the name above other names, the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Pray, pray, pray for Tanzania.
Omba, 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 omba. Anza kuombea Tanzania.
Reketekerebo raidefere kontikerebo, lekraile kosikrada, lekolivra sagrada, lijone
Vuruga kila aina ya roho ya Yezebeli ambayo imejificha kwenye Tanzania. Kila roho ya Yezebeli.
Tunakemea roho za Yezebeli, tunakemea maroho yote mabaya juu ya taifa la Tanzania.
sontio, Riada, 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 Riada. I destroy every spirit of Jezebel that has dominated the nation of Tanzania in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Tunauondoa, tunaiondoa hiyo roho, tunaiondoa hiyo roho kwa kila eneo, kila sekta, kila mahali, kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa likawe juu, likawe la kwanza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Sakatatara, eteteteledo, rashakaraba, odiyeheria, aiperia tuta.
Kanisa likamimine mafuta, kanisa likatoe majibu, kanisa likasaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Hey! Thank you, Jesus.
Rika ya baba baba, rika ya mama mama mama, rika ya zakata baba baba, raika ya baba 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 baba, rika ya mama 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 seke, rika ya baba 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 baba, rika ya baba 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 baba. Yezebeli tunaiondoa, tunaiondoa, tunaikemea, tunaifuta, tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Eria tutulwa, Eria tutulwa. In the name.
Tunainua huduma, tunainua kanisa, tunawainua watumishi, tunawainua mitume, tunawainua manabii, tunawainua wachungaji, tunawainua wainjilisti, tunawainua walimu, tunazinua karama.
Kanisa, the church of God is going to be the first and will be the righteousness of God.
Rika ya baba baba baba, rika ya mama mama sekete, rika shaka baba baba baba, rika ya baba baba.
The church of God, the church of God, they receive the authority and power in Tanzania.
Uchawi tunaufuta, kila uharibifu tunafuta, mapepo tunayafuta, kila uharibifu tunafuta, kila uchafu tunafuta, tunauinua utakatifu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Rika ya masekete ya mama, rika mama, tukauvae utakatifu, tukauvae.
Thank you, Jesus. Listen to me. Listen to me.
Nisikilize mimi.
The sign, the fact, the truth
Uhalisia, ukweli
that God is going to liberate or
Mungu ambao ameufanya kwa ajili ya mapinduzi
to free
ili kuweka uhuru
Tanzania in the spiritual realm.
kwenye Tanzania katika ulimwengu wa roho.
Many churches are going to be revived.
Kanisa nyingi zitakwenda kuuishwa upya Tanzania,
And the spirit, immorality that has been attacking pastors
na roho ya uharibifu ambayo imekuwa Ikiwaharibu wachungaji.
The spirit, immorality,
Ile roho ya uharibifu,
of fornication
ya uzinzi
that has been attacking many churches
imekuwa ikivamia makanisa mengi
in order to destroy marriage and men of God and women of God are removed.
ili kuharibu ndoa na watumishi wa Mungu na wanawake wa Mungu. Inaondoka.
Is removed.
Inaondoka.
Righteousness
Haki
will be established
utainulika upya
in the church of God in Tanzania.
kwenye makanisa ya Mungu kwenye Tanzania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Asante.
Thank you.
Let us have one song.
Wacha tuwe na nyimbo moja kuabudu.
Then our Father,
Ndio baba yetu.
the Father in the house, we welcome our second preacher.
Baba yetu wa nyumba, atamkaribisha mtumishi wetu wa pili.
And we conduct deliverance
Na tutafanya maombezi na uponyaji katika jina la Yesu.
and healing in the name of Jesus. Thank you. You are welcome.